Kuna jamaa jana ameongea mbaya kuhusu kifo ya mzee baba yetu, na tunajua yeye ni spokesman ya Rigathi. Yule gavana ya Nyeri ile ameongea jana, si maneno yake, ni maneno ya former deputy president Rigathi. Si unajua hiyo ni maneno yeye tu ni mouthpiece, kwa sababu siku ile baba alikuwa anazikwa, huyo jamaa alikuwa anafanya birthday ya bibi yake. Sasa yaani unakuja, ndio maana sasa alikuwa anafanya hiyo maneno. So I am challenging the county assembly of Nyeri. I am challenging the MCAs of Nyeri to impeach the governor tomorrow. That is an impeachable offense. To offend the dead is an impeachable offense. Kwa hivyo huyo mtu akwende kabisa.